A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenikutanisha na vijana wangu katika chuo hichi cha uhasibu Arusha katika siku ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tumo katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie saumu zetu, visimamo vyetu, dua zetu, istighfar zetu. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kupata fadla za Lailatul Qadr. Ndugu zangu vijana, nimefurahi sana kuwepo hapa kuzungumza na nyinyi katika mada ambayo nimeipa jina la dhima ya kijana wa Kiislamu. Dhima ya kijana wa Kiislamu, yani responsibility au majukumu au nafasi utakavyoita ya kijana wa Kiislamu. Na nyinyi wote hapa ni vijana, alhamdulillah rabbil alamin. Na mimi nashukuru kuongea na nyinyi kwa sababu najua nitakachokizungumza ni kitu ambacho kitawagusa katika dakika hizi ambazo Allah atanijalia. Ndugu zangu vijana, vijana tunafahamu katika Uislamu kijana maanake ni pale anapobaligh mpaka takriban miaka 40 bado anaogelea kwenye ujana. Ukivuka baada ya hapo unakuwa umetoka katika eneo la ujana. Kwa hiyo najua nyinyi wote hapa ni vijana. Vijana ndio uti wa mgongo wa civilization yoyote ile duniani. Kama umesoma civilization mbalimbali katika historia, zilisimamishwa na vijana. Hii ni kwa mujibu wa vitabu vya historia ndio uhalisia wenyewe. Ukiangalia waliosimamisha Uislamu, dini ambayo mimi na wewe leo tunajivunia, tunasema alhamdulillah sisi ni Waislamu. Na hiyo ndio neema kubwa kuliko neema yoyote ambayo mtu hajawahi kupewa. Yaani katika fikra zako, kama kulikuwa kuna kitu kingine unakiona ni neema kubwa, kuanzia muhadhara wa leo badilisha fikra hizo. Hakuna neema kubwa ambayo tumewahi kuneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mimi na wewe kuwa Waislamu. Ni wangapi ambao wana uwezo zaidi yetu wa kifedha, wana uwezo zaidi yetu katika IQ zao, wana uwezo zaidi yetu katika maeneo mengi tofauti, lakini hawajapewa neema hii ya hidayah. Kuna ambao wanaabudu masanamu, kuna ambao hawatambui hata kama Mungu yupo, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, lakini watu ambao ni wavumbuzi na wameleta maendeleo makubwa. Mimi na wewe tumepewa hidayah ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio neema kubwa kuliko neema yoyote ambayo hatujawahi kuneemeshwa. Neema hii ya Uislamu ambayo imekuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisimamishwa na vijana. Sisi leo tunajivunia Uislamu wetu, lakini Uislamu huu mpaka umetufikia hapa leo, mchango mkubwa umetolewa na vijana. Wanachuoni wetu wanasema zaidi ya asilimia 95 waliosimamisha Uislamu katika mji wa Maka na Madina walikuwa ni vijana wadogo kabisa. Na hapa nitatoa mifano michache. Abubakar ambaye ndo alikuwa mwanamume wa kwanza kusilimu alikuwa na umri wa miaka 37. Kwa hiyo bado yuko katika sehemu ya ujana. Nitaomba mnisikilize vizuri kwa sababu baadaye tutauliza maswali kama Sheikh Muhammadain. Umar ibn al-Khattab alikuwa na miaka 26 wakati anaingia katika Uislamu. Ali ibn Abi Talib alikuwa na miaka 8 wakati anaingia katika Uislamu. Masahaba waliobashiriwa pepo wa mwanzo kuingia, Zubair ibn al-Awwam alikuwa na miaka 18 wakati anasilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Talha ibn Ubaidullah alikuwa na miaka 11. Saad ibn al-Waqas alikuwa na umri wa miaka 16. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na umri wa miaka 14. Kijana Arqam bin Abil Arqam alikuwa na umri wa miaka 12. Tuko pamoja vijana? Hawa ndio vijana wa mwanzo waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaubeba Uislamu katika mabega yao mpaka leo. Mimi na wewe ni Waislamu, tunasema alhamdulillah. Nazungumza hivi kwa sababu ujaribu kureflect, kurudi nyuma kidogo, kuangalia historia ya Uislamu, halafu ukajiangalia wewe kama kijana wa Kiislamu nafasi yako, halafu ujipime kwamba kuna kitu gani ambacho unaofanyia Uislamu. Asma bint Abi Bakar alivyoingia katika Uislamu katika upande wa mabanat alikuwa na umri wa miaka 14. Na tunajua historia ya Asma mpaka akaitwa Dhatun Nitaqain. Alifanya kazi gani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama kutoka Maka kwenda Madina? Na ukienda leo kuangalia ule mlima aliokuwa akiupanda huyu binti kupeleka chakula kule, wanaume wenyewe na watu wa jasho. Hii ni mifano michache ya kuonyesha waliosimamisha Uislamu. Sasa nikupe story kidogo, niingie katika kisa kifupi. Katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, Abu Bakar amefariki, amekuja kuwa kiongozi wa Uislamu Umar ibn al-Khattab. Katikati hapa wameingia vijana wengi sana katika Uislamu, wamekuwa Waislamu, lakini hawaelewi historia ya Maka ile miaka 13 iliyozungumzwa. Hawaelewi historia ya Maka ilikuwaje. Wamekuta Waislamu huko Madina, wameshakuwa ni dola, kuna uongozi, kuna nini, Mtume amefariki. Kwa hiyo wamejikuta Waislamu, lakini hawajui nyuma kulikuwa kuna nini. Umar akataka atoe somo, akamwita mmoja katika masahaba wenzake anaitwa Khabbab ibn al-Arit, katika watu walioingia mapema sana katika Uislamu, ni kijana. Akamwambia, Khabbab, njoo huku mbele msikitini kama nilivyokuja huku. Akasema, tuhadithie na wahadithie waliokuwepo hapa historia ya mwanzo ya Uislamu yaliyowasibu wakati ule mko na Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka. Khabbab akasema, ya Amiri al-Mu'minin, mimi sintowahadithia, mimi nitawaonyesha, nitafanya demonstration hapa mbele. Akavuta kanzu yake, mgongo ukawa uko wazi, akageuka kuwaonyesha waliohudhuria mgongo wake. Umar alikuwa hajauona ule mgongo, akasema subhanallah, maki mgongo umekuwa kama kioo, kile kioo ambacho unajiangalia nyumbani, kama kioo. Akamuuliza ilikuwaje? Khababu akasema, mimi nilipoingia katika Uislamu nilikuwa ni mtu dhaifu katika watu madhaifu. Makureishi walinichukua kunionyesha ni mfano, yani kuwa ni kuadhibiwa niwe mfano kwa vijana wengine. Yakachukuliwa mawe meusi ya mji wa Makka yakawekwa katika moto mpaka yale mawe yakawa yana wekundu yani. Halafu nikavuliwa nguo zangu, nikawa wananislaidisha, wananiburuza juu ya yale mawe taratibu. Anasema Amiri al-Mu'minin, mafuta ya mgongo wangu ndio yalikuwa yakiupooza ule moto, yale mawe ya moto, na ndio maana unaniona leo mgongo upo katika hali kama hii. Umar akasema, kisha ikawaje? Nataka aelezee vijana waliokuwepo msikitini waelewe, wajue kwamba Uislamu umetoka wapi. Khababu akasema, ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassidun burdatan, hali ya kuwa amejifunika mgorore wake, shuka yake au kilemba chake. Wa huwa fi dhilli alkaaba, amejipumzisha katika kivuli cha Alkaaba, yani Makka. Hali aliyokwenda nayo haihitaji kuhadithia, maana amekwenda mangozi yanamtoka, bado harufu ya nyama inaona inasikika, yani ametoka kwenye adhabu. Amemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia yalomsibu. Faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ala tad'u lana, ala tastansir lana, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa haki, kwa nini usituombee dua kwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini usituombee nusra? Kwa maana kama hivi unavyoniona tunadhalilika, tunaumia.
Ni mtu amekwenda kushtakia kwa mtume wake ambaye amesifika ni mwenye rehma na mwenye mapenzi makubwa kwa umma wake. Matarajio yetu sisi ni kwamba mtume angesimama amkumbatie, sawa, amkalishe, ampe maji ya kunywa, amwambie pole ndugu yangu, vumilia, pole. Lakini subhanallah, haikuwa hivyo. Anasema faqaada wa huwa muhmaru wajhuhu, alikuwa amejilaza akakaa sasa, hali ya kuwa uso wake umekuwa mwekundu kwa hasira. Faqal, akamwambia laqad kana man qablakum, ewe Khabbab, walikuwepo waumini kama nyinyi kabla yenu nyinyi. La yumshatu bimashati alhadid, mtu alikuwa anaparuriwa na vitana vya moto vya chuma. Ma duna idhamihi min lahmin wa asab, vitana ambavyo vinaondoa nyama yake yote, anabakia tu na mifupa, yani machanuo ya chuma. Wama yasrifu dhalika an dinihi, lakini yote adhabu zile zilikuwa zimfanyi mtu atoke katika dini yake. Wayudau alminsharu ala mafraqi ra'sihi, anachimbiwa shimo chini, linachukuliwa msumeno mkubwa unashikwa na watu wawili, unakatwa katikati ya kichwa chake. Fayushaqu bithnain, anakatwa vipande viwili. Ma yusrifuhu dhalika an dini, lakini ilikuwa haiwatoi adhabu hiyo katika dini, walikuwa wanabaki katika dini yao, watu wa kabla yenu nyinyi. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, Mtume anasema la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-lailu wan-nahar, Uislamu huu utafika sehemu ambayo mchana na usiku umefika. Wala yatruku Allahu baita madarin wala wabarin, na Mwenyezi Mungu hataacha nyumba ya udongo au nyumba ya miti, illa adkhalahu Allahu hadha din, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataingiza Uislamu katika nyumba hiyo, bi'izzin azizin au bidhullin dhalil, kwa utukufu wa mtukufu au kwa unyonge wa mnyonge. Subhanallah, very strong statement kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Khabbab. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfariji Khabbab? Akamkalisha, akambembeleza nini, akalia Mtume, akamliwaza, akamhili, yani ile adhabu yake. Haya malezi kisaikolojia yanaitwa no for fragile emotions, hisia teketeke katika Uislamu hazipo. Watakaosimamisha Uislamu sio watoto wa mama. Watakaosimamisha Uislamu ni vijana majasiri wenye emotions zilizokomaa. Alikuwa anamuonyesha Khabbab na wanaonyesha vijana wa Kiislamu kwamba Uislamu unahitaji kusacrifice. Uislamu hausimami kwa dua. Ukakaa msikitini, Mwenyezi Mungu tunusuru, alafu unaenda kulala. Hausimami kwa dua. Kama ungekuwa unasimama kwa dua, angenyanyua mikono, Mwenyezi Mungu aokoe masahaba zangu wasiteswe, na Mwenyezi Mungu angeshuka malaika wangewalinda. Lakini anamfundisha Khabbab, anamfundisha vijana wa Kiislamu kwamba Uislamu utasimamishwa na vijana, kwa juhudi za vijana, kwa kusacrifice kwa vijana, kwa mateso na kujitoa muhanga, halafu itakuja kufuatia baadaye dua. Hii ndio lesson ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa kwa vijana wote wa Kiislamu, na nyinyi ni vijana, mpate mafunzo haya kutoka kwa Khabbab ibn al-Arat. Uislamu hausimami kwa hamasa na jazba. Uislamu hausimamishwi na shortcuts. Unasimamishwa na juhudi za vijana wenye imani, wenye uoni sahihi. Mzingatie maneno haya, wenye imani, wenye uoni sahihi, wenye msimamo, wanaojitambua na ambao wako tayari kujitolea muda wao, maisha yao, elimu yao, nguvu zao kwa ajili ya dini yao. Uislamu utasimama kwa watu wa aina hii. Ndugu zangu vijana, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, in tansurullah naam yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atafanya nini?
Wayuthabbit aqdamakum, na atafanya nyayo zenu ziwe thabiti, mtakuwa na msimamo, hamtatetereka. Mwenyezi Mungu anahitaji nusra kutoka kwetu sisi. Mwenyezi Mungu mtukufu, mfalme wa wafalme, hahitaji sisi tumnusuru, anahitaji tunusuru dini yake. Mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na yeye atawanusuruni. Sharti muinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aya hii inaonyesha nafasi ya Muislamu, hususan kijana ambaye ndiye uti wa mgongo wa umma, anatakiwa vipi anusuru dini yake ya Kiislamu ili aweze kupata nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu anatoa ownership kwetu sisi, umiliki wa dini ipo kwa waumini. Mkitaka kuiangusha iangusheni, mkitaka kuinyanyua nyanyueni. Ownership nimewakabidhi nyinyi wenyewe. Na kama tumekabidhiwa ownership, vijana ndio aula kushika ownership ile. Hali ya umma wetu leo ikoje? Nikisema hali ya umma wetu nazungumzia globally, sawa, na sisi tukiwemo ndani. Hali ya umma wetu leo ikoje? Watafiti wanasema umma wetu unakabiliwa na changamoto kubwa tatu. Changamoto ya kwanza ni identification, utambuzi, kujitambua. Alhawiya, sisi ni kina nani? Hilo ni tatizo kubwa sana. Identity ni crisis ipo kwa Waislamu, hususan vijana. Vijana wengi wa Kiislamu hawajitambui kabisa kwamba wao ni Waislamu. Anasema mimi Muhammad, mimi Abdallah, mimi Aisha, mimi Fatima, navaa hijabu, navaa kanzu na baragashia, nafunga mwezi wa Ramadhani, lakini maisha yake yote yako nje ya Uislamu. Kwa hiyo hata ule utambulisho wake katika Uislamu hauko sawa sawa. Utambulisho. Hii ni moja ya changamoto kubwa inayokabili umma wa Kiislamu leo. Vijana wengi leo kama nilivyosema, wanajitambulisha kwa madhahiri ya Kiislamu, lakini deep in wallahi hana utambuzi ule wa Kiislamu. Na hii ni tatizo namba moja ambalo linakabili umma wetu. Leo ukiangalia, nimeambiwa kwenye chuo hichi kuna wanafunzi zaidi ya 4,000 Waislamu, lakini angalia ambao tumehudhuria hapa. Lakini huko kule nje anajua kuna muhadhara imetangazwa, kuna nini, lakini anahisi kwamba hainihusu mimi. Inamhusu ustadhi fulani, ustadhi fulani, ustadha fulani, wale watu wa aina fulani fulani ndio inawahusu. Yani ameshaji categorize kwamba yeye haipo kwenye ile group, lakini Muislamu. Huu ndio utambuzi ambao mimi nauzungumzia. Nimezungumzia sasa hivi mada ya maadili, ambao ndio utambulisho mkubwa wa Muislamu, maadili mema. Tatizo la pili ambalo umma unakabiliana nalo ni thinking, fikra. Hili ni tatizo kubwa sana lipo katika umma. Kwa hiyo moja miongoni mwa matatizo yanakabili umma wa Kiislamu, ukosefu, sio kukosa watu wala sio kukosekana kwa misikiti, tunayo mingi sana, wala sio kukosekana kwa wahubiri, tuko mashallah, tumejazana hapa. Tatizo kubwa ni mgogoro wa fikra, thinking crisis. Hii inatugharimu sana. Tuna watu wengi wanazungumza sana, lakini wachache wanaofikiria. Wazungumzaji wengi sana, lakini wale ambao wanachukua muda wake kufikiria kuhusiana na umma wa Kiislamu ni wachache sana. Tuna wahubiri wengi, lakini wachache sana ambao wanaona ile the big picture of the umma, big picture ya Uislamu, wachache sana. Lakini wazungumzaji tu hivi mashaallah, wako wengi kweli. Lakini je, anaiona picha nzima ya umma ya Uislamu? Hatuna, wako wachache sana. Matokeo yake nguvu nyingi zinapotea, muda mwingi nao unapotea, na umma unabaki pale pale. Imam Al-Ghazali, mmoja katika wanachuoni wakubwa, alisema fasadu zaman, kufisidika kwa zama, bifisadi luquli, ni kwa kuharibika akili na thinking za watu. Zama zikiharibika, maanake fikra za watu na akili zao ndizo zimesababisha zama hizo zikaharibika. Leo vijana ambao wameharibiwa fikra zao, wapo vijana wa aina mbili.
Aina ya kwanza ni wale ambao wanaona Uislamu ni dini ya tukusi, yani kuswali tu na nini, lakini katika mambo mengine umepitwa na wakati, hauwezi ukahukumu maisha yangu mimi. Kwa hiyo nikishamaliza kuswali, nikifunga na nini, finish, lakini mambo mengine yote yanayohusiana na maisha yangu hayana uhusiano na Uislamu. Kuna kundi la vijana wanasema hivyo, na wengine hata hawajihusishi kabisa, sasa Uislamu umepitwa na wakati. Wapo Waislamu wengi wanadhania hivyo, pitwa na wakati shekhe, zama kama tulizonazo hizi, utatekelezaje Uislamu wako? Wako tunajadiliana nao, tunakutana nao kwenye vyuo, vijana wa Kiislamu wanauliza maswali kama hayo. Lakini kundi la pili ni wale vijana au wale Waislamu ambao wanaona kwamba Uislamu umeshuka kwao tu, wao ndio Waislamu, wengine wote makafiri, wamepotea, sisi ndio Waislamu pekee yetu, tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo makundi haya mawili haya yanafanya kazi kubwa ya kudhoofisha Uislamu, wasiojitambua na wanaojitambua zaidi kwamba wao ni Waislamu bora kuliko Waislamu wengine. Na haya makundi yapo mtaani na mpaka vioni yapo. Aina hii ya fikra na ufahamu finyu wa dini ndio ambayo imezaa matatizo makubwa katika umma wetu wa Kiislamu. Aina ya kwanza ya vijana ambao wanaona Uislamu umepitwa na wakati, wanasoma, wana graduate katika vyuo vikuu, wanashika nafasi kubwa labda serikalini na nafasi zingine, lakini hata ukimsalimia asalamu alaikum anakuambia safi tu. Safi. Kwa hiyo umekuja na kanzu yako, Swahili Swahili bana hawa. Mimi siwapendi kweli wakija kija. Yaani yeye anajiona ule magharibi na nini ndio ustaarabu, ndio maendeleo. Wengi wa aina hii ya vijana tunao, na wengi wako maserikalini, semi wote. Sasa hivi alhamdulillah hali imebadilika sana, lakini siku za nyuma ilikuwa hivyo. Lakini aina ya pili ya vijana nilivyosema ni wale ambao wanawakufurisha wenzao, wanajiona wao Waislamu bora kuliko wengine. Yani yeye mdomo wake ni mwepesi sana kusema kafir, nafik, dal, amepotea, kwa tofauti ndogo tu. Sasa hata ukimsalimia asiitikie salamu yako. Bora huyu mwingine umemsalimia akasema safi, salamu alaikum, safi. Huyu ambaye salamu alaikum anakuangalia tu hivi. Kwa nini? Huyu ananisalimia mimi, kanzu yake yenyewe ameburuza kanzu, amenyoa ndevu, hana hijabu. Tunakabiliwa na aina hizo mbili za fikra na mgawanyiko. Aina hii ya mwisho ndio hii ambayo imekuja ikazaa Al-Shabaab, ikazaa Boko Haram, ikazaa Al-Qaida, ikazaa ISIS. Aina hii ya vijana wenye fikra za aina hii ambao wanaona Waislamu wenzao kwamba sio Waislamu. Ni fikra za hovyo kabisa ambazo zimerudisha umma nyuma sana katika kipindi cha miaka mingi, na hizi fikra bado zipo na zinaenea. Dalili ya kwanza ya thinking crisis katika umma ni watu kushughulishwa na matawi na kuacha mizizi. Hii ni thinking crisis. Nyinyi mna tatizo kubwa ambalo umma wenu unakabiliana nalo. Nyinyi mnagombana kwenye matawi, mmeacha issue, mnakuja kwenye viishu vidogo vidogo ambavyo hata vikitekelezwa havisaidii kitu chochote. Hii ni dalili ya thinking zetu haziko sawa. Sasa nazungumza vijana, mtajitathmini wenyewe na mtaona hichi ninachokizungumza kama kipo baina yenu. Wakati huo tunazungumzia matawi, vijana wengi imani zao zinapotea kwa mambo makubwa sana. Leo vijana wengi wanaortadi kutoka katika Uislamu hawaendi katika dini nyingine, hawaendi kwenye Ukristo. Vijana wengi leo wanaortadi kwa statistics wanakwenda katika mfumo wa ukafiri wa kisayansi, atheism. Na hii iko kwenye vyuo. Unahojiana naye anaanza kuhoji mambo ya Mwenyezi Mungu, tulitoka wapi, imekuwaje, ikaendaje, lakini mimi Muislamu sijakufuru, nauliza tu, lakini unahisi kabisa kuna chembe chembe za nini, atheism, ukafiri wa kisayansi ndani yake. Lakini sisi tumeshughulishwa na je, kusoma chuo ni halali au ni haramu? Je, kukaa kwenye ukumbi kama huu, mchanganyiko huu ni halali au haramu? Hapo kuna ikhtilati.
Je, kuvaa niqabu au kuvaa hijabu? Je, kukata kanzu au kunyoa ndevu? Wakati watu wanapotoshwa, vijana wanaingizwa katika ukafiri wa kisayansi, hakuna mtu anawashughulikia. Wale wanafanya kazi yao vizuri sana. Sisi tunashughulikiana wenyewe katika kadhia ambazo zilikuwa tunaweza tukazishughulikia baadaye, lakini ndio tunazozipa kipaumbele. Kwa leo katika vijana wanapotezwa na mambo ya secularism. Of course tuko katika nchi ya kisecular, sawa, tunaishi katika nchi ya kisecular, lakini hatutakiwi tuwe tuna imani kwamba kila kitu kipelekwe kisecular ndani ya nafsi. Kile ambacho tunaweza tukifanya katika uwezo wetu. Tupo katika liberalism, mtu kulikuwa liberal, na hii inawakosti sana watoto wa kike uhuru kupita kiasi, kujua hakuna sheria za Mwenyezi Mungu. Hata kumpa mwenzako nasiha, al-amru bil ma'ruf, kwamba shekhe, tusiingiliane bwana. Mimi nazikwa kwenye mwanandani wangu na wewe utazikwa kwenye mwanandani wako, tutasimama wote mbele ya Mungu ndo anatuhukumu. Kwa nini ulibro? Kwamba usini, yani ile amri bil ma'ruf haitakiwi sasa hivi, maana ni kuingilia hususiat privacy za mtu mwingine. Shekhe, mbona hujakuja kwenye muhadhara? Shekhe, tusiingiliane, tuzungumze mambo mengine, lakini huko usiende. Usiniingilie kwenye uhuru wangu bwana. Mimi na uhuru wangu bwana. Uhuru gani shekhe? Uislamu unatakiwa tuamrishane mema, tupeane nasaha. Kwa hiyo ulibro unaingia kidogo kidogo kumfanya mtu abaki peke yake, unamtenga asiwe na wenzake. Lakini kama nilivyosema, juhudi kubwa inatumika katika mambo ambayo yana ikhtilafu za wanachuoni wa Kiislamu. Hapo ndo tunapigana vita kwelikweli. Sasa hivi ngojea mwezi sasa, Idi ni lini? Kuna Idi ya wapi? Kuna Idi ya wapi? Ugomvi, chuo kinabadilika sehemu mbili, wakati jambo la khilafu. Tunaacha kuangalia mambo ya msingi, tunaangalia mambo. Hii ni thinking crisis ambayo tunayo sisi kama umma, na nyinyi vijana inawahusu kwa kiwango kikubwa sana. Ibn Taymiyyah anasema laisa al-aqil alladhi ya'lamu al-khair min ash-shar, mwenye akili si yule ambaye anajua kheri kutokana na shari. Wa inama al-aqil, lakini mwenye akili alladhi ya'lam khairi al-khairain, ni yule anayejua kheri bora katika kheri mbili. Hizi zote ni kheri, ipi bora kuliko nyingine? Wa shar asharrain, na anajua shari iliyokuwa shari zaidi kuliko shari nyingine. Huyu ndio mwenye akili. Inapokuja kheri mbili, anaangalia ipi kheri kubwa zaidi yenye manufaa zaidi, anaifanya ile. Zinapokuja shari mbili, anaangalia shari gani na maafa zaidi, anaiacha ile. Sawa eh? Sasa haya tunayozungumzia sisi hatuangalii vipimo hivyo. Hii ndio inaitwa katika fiqhi, fiqhi al-awlawiyat, yani elimu ya priorities katika Uislamu, na imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elimu ya priorities, kitu gani ukipe priority na kitu gani ukicheleweshe, ni elimu. Hata Muadh ibn Jabal unakwenda Yemen, utakuta kule watu sio Waislamu, ni ahli kitab. Anza kwanza na shahada. Wakitamka shahada, nenda kwenye swala. Wakiweza kuswali, waambie kuna kufunga, kuna zaka. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Muadh priority gani itangulizwe. Je, Muadh angeenda Yemen mathalan akisema bwana, nimeamrishwa na Mtume muanze kufunga Ramadhani, wangefunga? Singefunga, sababu hawamjui Mwenyezi Mungu. Lakini kuambia watamke shahada, maanake tayari wanamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakishamtambua sasa mnatakiwa mswali. Okay, ndio Mwenyezi Mungu amesema hivyo, yeye mswali. Kianza kuswali sasa mnatakiwa mfunge. Priorities. Of course ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu, hatusemi tuna practice sasa hivi kama hivyo, lakini katika masala mbalimbali tunataka tuangalie vipaumbele viko wapi katika dawa. Hii inaitwa fiqh al-awlawiyat. Dalili ya pili ya thinking, nimesimama muda mrefu, kuacha kufikiri na kufikiriwa kwa niaba. Ya kwanza tulisema nini jamani? Dalili ya kwanza tulisema nini ya thinking crisis? Eh? Naam. Nimekubali, sijasikia lakini nakubali nimepatia. Dalili ya pili ni kuacha kufikiri na kufikiriwa kwa niaba. Hii tatizo kubwa sana tunalo. Kijana yuko chuo kikuu, anasoma chuo cha uhasibu, sijui anasoma chuo gani. Anakuja hapa chuoni, halafu anachukua akili zake na ubongo wake anamkabidhi mtu mwingine amjazie vitu mle ndani. Halafu yule mtu mwingine akishajaza vile vitu anavyovihitaji anafunga na kufuli. Sawa, ubongo ule. Halafu ile funguo anachukua anaitumbukiza chooni. Mmeelewa mfano huu?
Hujaelewa. Vijana anakwenda chuoni, hana elimu ya dini. Akifika kule anamkuta mwanafunzi mwenzake, lakini mashallah ustadhi kidogo, akisimama mbele kuswalisha, sauti yake nzuri, haia yake ya Kiislamu, sawa, mtu wa sunna na vinginevyo. Sasa hapa si ndio penyewe hapa. Sasa yule bwana anaanza kumwambia, hapa chuoni bwana tumekuja, unamwona yule na yule na yule na yule, wale watu hawafai kabisa. Kwa nini mbona lakini naona wenzetu wana tabia nzuri, Waislamu wenzetu, wale wamepotea kabisa, itikadi yao mbovu sana. Shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, yule hata usisikilize shekhe. Yaani ukiingia usiingie kwenye YouTube wala nini wala peji zao, usijihusishe. Wewe msikilize huyu, huyu, huyu na huyu. Na mambo yetu yote, ukija chuo hapa tunakutania pale msikitini pale, tunasoma pale. Hawa watu hawa wakikuita kwenye mambo yote usihusike na hilo jambo. Kijana wa elimu ya juu anakabidhi fikra zake kwa mwenzake, anazijaza anachotaka kuzijaza, anaifunga na kufuli, alafu anamcontrol. Hakuna thinking crisis kubwa kuliko hii ambayo tunayo katika vijana wasomi. Wakati tunaelewa kijana wa chuo anatakiwa kuwa na critical thinking. Unasikiliza kila mtu, unamsikiliza, alafu una analyze huyu anazungumza nini, je, kinaingia akilini? Sijakielewa vizuri, nitakwenda kuuliza kwa mwenye elimu zaidi. Lakini mtu asinifungie mimi vyanzo vyangu vya maarifa kwa sababu ya utashi wake. Mimi natembea vyuo vikuu vingi sana. Sasa unakwenda kwenye chuo, sitaki kutaja jina, nataka kuzungumza na vijana kama hivi. Unamkuta mtu anaitwa Amir pale, yuko chuoni anasoma degree. Na nataka kuzungumza na vijana, labda maudhu gani shehe, labda tunakumbushana kumbushana, shekhe, unajua na nini, nyinyi vijana tabia na nini. Okay, sawa sawa, subiri kidogo. Anazunguka nyuma ya msikiti pale. Kuna mtu gani? Amir, kuna ustadhi amekuja hapa anasema fulani fulani ametokea sehemu fulani, nataka kuzungumza na fulani. Ah, huyo usimruhusu. Unaona eh? Anarudi. Ah, shekhe, unajua sasa hivi kipindi cha mtihani watu wako busy, huwezi kupata mtu. Mimi hata nikipata watano haina shida, haiwezekani, labda wakati mwingine. Yaani kijana ameshikiwa fikra zake, yuko chuo kikuu, lakini anampigia simu amiri wake huko huko kwenye msikiti huko kijijini, sijui wapi huko. Alafu anauliza huyu bwana anataka kuzungumza. Kwani usimwachie azungumze, alafu uta analyze anachokisema? Ndio maana ya kuwa msomi wa chuo kikuu. Lakini hii ni aina fulani ya tatizo ambalo tunalo. Ibn Khaldun, mmoja katika wataalamu wa historia wakubwa sana duniani, anasema al-afkar idha daqat daqa ma'aha al-umran, fikra zinapominywa, zinapobanwa, na maendeleo nayo yanabanika, yanabanwa. Fikra zinatakiwa ziachiwe, ziwe huru. Kwa hiyo vijana wengi tunafikiria ndani ya box, tunahitaji kuwa na strategic thinking, na ili tuweze kutoka katika hali hii, kijana anatakiwa abadilishe kutoka katika hizi fikra, katika hii thinking crisis, tatizo la fikra katika umma, aje na strategic thinking, fikra za muda mrefu zitakazojenga. Tazitaja haraka haraka. Ya kwanza, ili awe na strategic thinking, huyu fikra za huyu kijana ni lazima zifaidike kutokana na historia ya Uislamu kama nilivyoizungumza mimi. Anasema benefiting from the history, kupata faida kutoka katika historia iliyopita. Ya pili, understanding the present, kuelewa hali tulionayo hivi sasa itakusaidia kufanya fikra zako ziwe pana. Ya tatu, have a clear vision of the future, kuwa na vision ya wazi kabisa kuhusiana na future ya umma pamoja na future yako wewe mwenyewe. Ya nne, have a plan to move from present to the future, ni kuwa na mpango mkakati wa kutoka hapo ulipo kwenda kule unapoendea. Hivi vitu vinne vitakusaidia kukutoa katika fikra ya mgando kukuleta katika fikra ambayo tunahitaji kwa vijana wetu wa Kiislamu. Kijana wa Kiislamu ni lazima aelewe historia ya Uislamu. Ni lazima aelewe historia ya Uislamu katika nchi yake anayoishi. Tukianza kuulizana historia ya Uislamu kwa Tanzania hapa, ndio itakuwa ni aibu. Bila kuelewa historia ya umma ya Kiislamu kupitia katika sira, bila kuelewa historia ya Uislamu katika nchi yako, thinking yako haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo ya kwanza hiyo.
Lakini nimesema la pili ni nini? Understanding present. Status quo ikoje? Tunaishi vipi sisi kama umma, kama Waislamu? Tukoje katika upande wa elimu? Tukoje katika upande wa afya? Tukoje katika upande wa uchumi? Tukoje katika upande wa ustawi wa jamii? Kijana wa Kiislamu msomi anatakiwa awe anajua status quo ikoje, ili aweze kujua dhima yake yeye kama kijana anatakiwa afanye nini. Waliosilimu mwanzo niliozungumza hakukaa hivi hivi. Arqam ibn al-Arqam alisilimu akiwa na umri wa miaka mingapi? Nimetaja sasa hivi hapa. Naam, 12. Mtoto mdogo alipoingia katika Uislamu aliona kwamba anayo dhima. Mimi nimekuwa Muislamu sasa natakiwa nifanye kitu. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, naona hatuna sehemu ya kukutana, tunapigwa, tunanyanyaswa, hakuna sehemu za kuzungumzia siri zetu. Nyumbani kuna seble kubwa, unaonaje ile seble yetu tungeitumia kama madrasa na kikao tuwe tunakaa? Mtume akakubali fikra yake. Ndio madrasa ya kwanza katika umma wa Kiislamu ni madrasa Arqam ibn Abi Arqam, ambayo initiative yake ilitoka kwa mtoto wa miaka 12, 13. Alijua dhima yake kuhusiana na, alijua status quo, hali halisi, the present, tunahitaji tufanye nini. Sasa wewe kijana wa Kiislamu msomi, huelewi chochote cha status quo yako kama umma, utaweza kufikiria vizuri? Utaweza kusaidia umma? Utakuwa sio sehemu ya solution, utakuwa ni sehemu ya problem ya umma. Kwa hiyo understanding the present, hali tulionayo sasa hivi, lakini uwe na clear vision ya future ya umma. Alipokwenda Khabbab kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia, Mtume akampa maneno mazito, lakini akampa vision. Akamwambia, naapa kwa Mwenyezi Mungu, dini hii itafika ilipofika usiku na mchana. Hakuna nyumba ya udongo wala ya nini ya miti sijui, isipokuwa Uislamu utaingia. Leo tunaona kweli au sio kweli? Tuko 2 billion Muslims. Khabbab hajaona hiyo. Hakuna kijiji, hakuna mji, hakuna nchi ambayo Muislamu hayupo. Ilikuwa ni vision ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 inayokuja. Lakini haikuwa vision tu peke yake, ilikuwa na matendo ya kuelekea kule. Wewe kama kijana wa Kiislamu una clear picture ya vision yako ya future? Vijana wengi nikiwauliza, vision zao ni very selfish. Unasomea uhasibu, ukimaliza nataka nikaajiriwe kwenye kampuni kubwa bwana, group of companies. Kwa nini sasa? Maisha yawe mazuri bwana, pate nyumba nzuri, baada ya miaka mitatu minne tu hivi shatoboa mimi. Nyumba nzuri, gari ya kutembelea, mke safi kabisa, na kama binti mume safi handsome. Hapo maisha yangu safi kabisa, safiri Dubai, nakwenda wapi nakwenda wapi. Hii ni vision ya kijana msomi wa Kiislamu. Umma wako katika vision yako uko wapi? Niambie, umma wako kama wa Kiislamu katika vision uliokuwa nayo uko wapi? Kama kina Khabbab kina nani wangekuwa wanajifikiria wao tu wenyewe, Uislamu usingefika kwetu sisi. What's your role? Ku uplift umma wa Kiislamu. Kwa hiyo usiwe na vision ya kibinafsi. Soma uhasibu kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya umma. Tuko pamoja? Kwa ajili ya nafsi yako upate riziki yako ya halali, uweze kulea watoto wako, lakini kwa ajili ya umma vile vile, elimu yako itasaidia nini umma wako wa Kiislamu katika sehemu utakayokuwepo. Have a clear vision of the future. Alafu have a plan. Hiyo kwa tatizo la ngapi linakabiliana na umma? La pili. La kwanza tumesema nini? Tatizo la kwanza. La pili, thinking. Tatizo la tatu, leadership. Globally tunakabiliana na matatizo haya. Leadership. Hatuna uongozi wenye vision. Ukiscan umma wetu wa Kiislamu takriban wote tunahangaika na hilo. Si katika taasisi zetu, si katika ngazi ya msikiti, sio katika ngazi ya jumuiya, sio katika ngazi ya taifa, hatuna.
Na hili nalizungumza wazi kabisa. Wanaotarajia kuja kuwa viongozi wa misikiti, viongozi wa taasisi, viongozi wa umma baadaye ni nani? Nyinyi vijana, kike na kiume. Tuna tatizo kubwa la leadership. Hii ni mada pana, sitaki kuingia sana, tutatafuta wakati mwingine inshallah tuje tuizungumze. Tuangalie hali ya umma wa Kiislamu ikoje nchini. Unapotaka kujua hali ya umma wa Kiislamu upigi ramli. Hupigi ramli. Unatumia analysis tools. Naweza kuniambia moja katika hizo analysis tools? Vijana, za kitaalamu, moja inaitwa SWOT analysis. SWOT maana yake nini? Strength, weakness, opportunities, threats, sawa eh? Na nini? Ni SWOT, threat ya mwisho. Unafanya analysis katika, tukipata siku za mbele tutakuja kujifundisha kama mwalimu ataniruhusu kuangalia tunaweza tukafanyaje analysis kupitia SWOT analysis. Kijana anatakiwa aelewe vitu hivyo, sio tu katika masuala yako ya kiuchumi kwenye makampuni, hata katika maisha yako. Ukitaka kujitambua wewe maendeleo yako, fanya hivyo. Angalia strength zako ziko wapi, alafu angalia weakness zako uweze kuzipunguza, halafu angalia opportunities ambazo zipo haujazitumia, halafu angalia threats, vitu ambavyo vinatishia lengo lako ni zipi, uweze kujiepusha. Sasa ni mbinu za kisayansi za kujianalyze na kuweka malengo ya baadaye. Sasa ukiangalia hali ya umma haraka haraka katika elimu kama Waislamu, hali ikoje? Bila shaka inasikitisha. Mimi ninavyozungumza maneno kama haya sijisikii fahari. Anazungumza hapa na tunarushwa live. Sijisikii fahari. Kama vile tunaanika aibu zetu nje. Lakini tunahitaji kuwa na wazi katika hili jambo. Hatufanyi vizuri kama umma. Tangu tumepata uhuru mpaka sasa hivi, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zinazofanywa na taasisi zetu za utafiti, hatujavuka wanafunzi ambao wana graduate katika university zote unazozijua Tanzania 25% kila mwaka. Ina maana 75% non-Muslim. Hiyo indicator sio nzuri. Elimu ndio kila kitu. Kwa hiyo kama ni 25% ndio wana graduate, huku 75% ajira serikalini, taasisi za umma, taasisi binafsi. Na maana sisi tuko nyuma katika hilo jambo. Uchumi wetu utaathirika kutokana na hali kama hiyo. Hii ni hali ya umma, anatakiwa kuibadilisha ni nani? Dua? Hapana, sisi juhudi. Dua inakuja baadaye. Wewe kama kijana msomi utabadilishaje hiyo hali? Utafanya nini ili wenzako nao wapate fursa kama hiyo? Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna university moja ambaye tena tumepewa eza umma. Hii hali inawaridhisha nyinyi kama vijana wa Kiislamu? Inawanyima usingizi? Inakufanya ushindwe kula vizuri? Kama huhisi pinchi aina yote, identification haipo. Ni lazima changamoto kama hii inaanza kufikiriwa na vijana kama nyinyi. Sisi baada ya muda tutakuwa tupo katika mgongo wa ardhi, nyinyi mnanyanyuka, lakini tunawarithisha nini? Tunawarithisha elimu za kuweza kujua kwamba mnayo responsibility ya kufikiria kuanzia sasa hivi, mimi fulani ibn fulani ninayesoma katika chuo cha uhasibu, moja katika vision yangu ni kuwa na chuo changu cha uhasibu na taasisi yangu ya uhasibu. Umesolve problem katika vision ile, umepata maslahi yako ya kidunia, lakini umesaidia umma katika masuala ya education. Think big, fikiria vitu vikubwa. Usifikirie ajira tu kila mwisho mwezi unakwenda kuingiziwa kwenye akaunti hela, ukiangalia akaunti imetiki unajihisi kwamba umefanikiwa kweli kweli na nini, hakuna, itakusaidia kitu. Think big.
Sawa, eh? Take risk kwa ajili ya kusaidia umma. Ukija katika uchumi, hali ni duni zaidi. Watu wa kipato cha chini kabisa, majority is Muslims. Hamna utafiti rasmi, lakini inaonekana dhahiri. Watu wengine wanashindwa kuelewa sasa, matajiri wakubwa Tanzania bwana, fulani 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 fulani, matajiri wakubwa wale top, wananunua viwanda Kenya, wananunua viwanda wapi, wananunua viwanda wapi. Sawa, hawa hebu wahesabu wako wangapi? Wanafika 20. Angalia mabasi yanayotembea Tawakal, sijui Tawasul, sijui nini, yani yote ya Kiislamu tu. Anaona kwamba sawa, eh? Uchumi haupimwi hivyo, au GDP haipimwi hivyo. Nyinyi si watu wa uchumi jamani, si mnasomea masuala hayo? Uchumi wa umma wa nchi unapimwa na wale ambao wanaitwa ni middle class, watu ambao ni middle class, wale ndo uchumi unapimwa kwao. Angalia middle class. Middle class ni wale ambao wanasheria, wafanyakazi wa benki, wanafanya kazi TRA, madaktari, sijui nini, ajira zile za white collar sijui wanaita. Hizi ajira 85% haziko kwa Waislamu, na hawa ndio middle class. Na ndio maana sadaka zetu msikitini vishilingi chika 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 chika, sawa, lakini angalia sadaka zingine za watu wengine kule, milioni 800, milioni mia ngapi, middle class. Majority ya umma iko chini, machinga nani, ndo sisi. Hali hii haikugusi wewe kijana wa Kiislamu ukasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukasoma kwa ajili ya kunyanyua na kuleta ufumbuzi wa matatizo ya umma wako. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu abadilishe yaliyomo kwa watu mpaka wao kwanza wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Hiyo ndio principle ya change katika Uislamu. Mwenyezi Mungu hatii mkono wake mpaka wewe uanze. Kanuni ya maumbile. Kama sisi hatujafikiria, hatujaumiza vichwa vyetu, Mwenyezi Mungu hatotia mkono wake pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu vijana, alielewa nafasi ya vijana na ndio maana akafocus kwao. Ukisoma historia ya Uislamu, idadi ya maswahaba waliokwenda kuhiji ile hija ya mwisho inaitwa Hijjatul Wadaa, inasemekana ndio Waislamu karibu wote walihudhuria katika hijjati ile, na ilikuwa hija ya mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaaga Waislamu. Wanasema walikuwa ni Waislamu 100,000 mpaka 120,000 waliohudhuria. Yani hao ndio Waislamu wote wakati huo. Kuna watafiti wa Kiislamu wamefanya utafiti wa majina ya maswahaba waliotajwa ndani ya vitabu vya hadithi, waliotajwa ndani ya vitabu vya sira, waliotajwa ndani ya Qur'an, ni maswahaba wangapi? Wakakuta maswahaba waliotajwa ambao wana mchango ni maswahaba 2500. Sasa chukua 2500, lakini Waislamu waliohudhuria kule 100,000 mpaka 120,000. Waliokuwa na athari ya kusimamisha Uislamu 2500. Hii inakufundisha nini kama kijana wa Kiislamu? Kwamba hatuhitaji majority, hatuhitaji quantity, tunahitaji quality. Tunakwenda pamoja? Maswahaba 2500 ndio waliosimamisha Uislamu. Waliobakia wote walikuwa ni maamuma. Walikuwa nini? Maamuma. Hatuhitaji umma unyanyuke wote, tunahitaji tupate 20%, 2% only ya Waislamu wanaojitambua, walio wako tayari kufanya kuhudumia dini yao. Tunahitaji 2%. Kuna kitabu kimeandikwa USA kinaitwa Who is Who. Who is Who. Unaweza ukakigogo. Sawa? Hichi kitabu mwandishi amekiandika kwa muda mrefu sana, lakini walikuwa wanaangalia ile American civilization na American sijui nini, kwamba mpaka Marekani imekuwa sasa hivi ni super power, ni watu wangapi wamechangia Marekani kufika pale. Kila mtu katika field yake, mchezaji mpira, mkimbiaji, sijui mwanasayansi, mvumbuzi, aliyokwenda mwezini, aliyofanya nini, kila mtu katika field yake amefanya nini, nani kiongozi katika hii section.
Wamepata watu katika kitabu hicho watu 5.5, watu milioni 5 na laki 5, wakati wa Marekani wako zaidi ya milioni 350. Kwa hiyo hawa milioni 5.5 ndio ambao wana impact, wana influence, wameifikisha Marekani pale ilipo, almost 2% ya watu wote. Kwa nini nazungumza haya maneno? Kwa sababu kama tunataka tulete mabadiliko katika hali ya umma nilioizungumza sasa hivi ambayo inasikitisha, basi ni lazima taasisi zetu zifocus kutengeneza kitu kinachoitwa human capital, mtaji wa binadamu ambao ni nyinyi hapo, kuwajengea nyinyi vijana uwezo 2% only katika fani mbalimbali. Just imagine chuo chenu, wanafunzi wa ujumla wa chuo chenu hicho wako 17,000. Nimeambiwa Waislamu wana range kati ya wanafunzi 4,000. Hiyo ni ratio ya ngapi? Ni pasenti ngapi? Sawa eh? Haya, hawa wanafunzi 4,000 wanaojitambua ndo nyinyi hapa. Nikipiga hivi hesabu sioni kama mnafika 150, 200. Lakini kama nyinyi mtakuwa mko tayari kubadilika, sawa eh? Na hapa mwisho tutaapishana kiapo, mtakuwa mko tayari kubadilika, wallahi alazim, chuo hichi kitabadilika, kwa sababu tumesema tusiangalie quantity, tuangalie nini? Quality. Chuo kitabadilika. Hatuhitaji watoto wanafunzi 4,000 wote wao wanakuja msikitini kuswali, wawe wanahudhuria kwenye, hatuhitaji hicho kitu. Nyinyi mnakuwa huko mbele yao, mnaambia njooni huku, twendeni huku, fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanafuata mkuu maamuma tu, sawa, kama walivyokuwa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wale 2500. Na majina yenu yatatajwa kwenye chuo kwamba walioleta mabadiliko kwenye chuo cha uhasibu Arusha mpaka Uislamu wakajitambua walikuwa ni wanafunzi 200. Mwaka wa kwanza walikuwa wangapi? Mwaka wa pili wangapi? Mnaingia katika historia ya umma na mchango wenu, na Mwenyezi Mungu hawezi kusahau hicho kitu. Hatuhitaji watu wengi, tunahitaji cream, tunahitaji quality kutoka kwenu, 2% only. Sawa eh? Nyinyi mnasomea uchumi, kuna nadharia ya 2080, mshawahi kuisikia? 2080 mkaigogo, hii muhimu sana kwenu. Hii ni kanuni inaitwa Pareto Principle. Pareto Principle duniani kote inafahamika vijana. Ilianzishwa na Mtaliano mmoja anaitwa Vilfredo Pareto mwaka 1896. Inasema Pareto alifanya utafiti kuhusu ugawaji wa mali nchini Italia na akagundua jambo la kushangaza. Takriban asilimia 20 ya watu wa Italia walimiliki karibu asilimia 80 ya mali yote nchini. Hii iko katika nchi zote duniani. Baadaye akagundua kuwa uwiano huu unaonekana pia katika maeneo mengi ya maisha. Asilimia 20 ya sababu inazalisha asilimia 80 ya matokeo. Cause and effect. Asilimia 20 ya cause, sababu, huzalisha asilimia 80 ya effects. Yaani sehemu ndogo ya vitu ndio inaleta sehemu kubwa ya matokeo. Mifano ya kanuni hiyo katika biashara, asilimia 20 ya wateja wanaleta faida ya asilimia 80. Katika kazi, asilimia 20 ya juhudi inaleta asilimia 80 ya mafanikio. Are you following me? Okay. Asilimia 20 ya uhalifu inaleta asilimia 80 ya asilimia 20 ya wahalifu inaleta asilimia 80 ya uhalifu. Tuko pamoja? Katika management na business ya karne ya 21 inaitwa the vital few and the trivial many. Maana yake nini? Wachache muhimu na wengi wasiokuwa na athari yoyote. Sasa hivi sisi tunataka tu focus katika wachache wenye athari ambao wako miongoni mwenu nyinyi kama vijana wa Kiislamu. Na hii ndugu zangu, principle inasema imeanzishwa mwaka 1800 na ngapi na Pareto. Hii ni principle iko katika Quran, katika surati Al-Anfal aya 65 na 66. Surati Al-Anfal, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayuha nabii, ewe mtume, haridil mu'minina ala alqital, wahamasishe Waislamu kwenda kupambana vita. Iyakun minkum 20 sabirun, Wakiwemo miongoni mwenu nyinyi Waislamu, Waislamu 20 wenye kusubiri, wenye quality ya kusubiri, yaghlibu miatain, watawashinda wasiokuwa Waislamu 200. Ni ratio ya ngapi hiyo? 1 kwa 10, si ndio? 1 kwa 10. Wa in yakun minkum mia, wakiwemo miongoni mwenu Waislamu wenye sifa hiyo ya kusubiri, yaghlibu alfan, watawashinda wasiokuwa Waislamu 1000. 1 Muslim 10 wasiokuwa Waislamu. Quality, wenye sifa ya kusubiri. Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hawa ni watu wasioelewa, sio kitu chochote, ndio maana wamekuwa idadi yao kubwa, lakini uzito wao ni mdogo. Baada ya Mwenyezi Mungu kuona Waislamu imani imepungua na nini, akateremsha akaweka ratio ya chini sasa. Akasema al'an khaffafa Allahu ankum, sasa hivi Mwenyezi Mungu amewapunguzia, sio ratio ya 1 kwa 10. Wa alima anna fikum dha'fa, na ameelewa kwamba ndani yenu kuna udhaifu kidogo umejitokeza. Fa in yakun minkum mi'a sabira, wakiwemo nyinyi Waislamu 100 wenye subra, yaghlibu miatain, watawashinda wasiokuwa Waislamu wangapi? 200. Ratio ya ngapi kwa ngapi? 1 by 2. Imeshusha kwa sababu gani? Kuna weakness imeonekana ndani ya Waislamu, na hii ndio minimal, yani ya chini kabisa. Wa yakun minkum alfan yaghlibu alfain biidhnillah. Hii ni principle ya dini ya Kiislamu. Hatuhitaji rundo la Waislamu, tunahitaji Waislamu wachache, tena vijana wenye kujitambua na kujielewa, watakaojikita katika mambo ya msingi katika umma, watakaangalia priorities zinazotakiwa ni zipi, wakafocus, wakaweka vision zao za elimu yao wanaisoma, ndoto zao zikawa za kwao binafsi, lakini za kuhudumia umma wa Kiislamu. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu, tambueni kwamba historia ya Uislamu haikujengwa na watu walikuwa wamechoka, waliokata tamaa, bali ilijengwa na watu ambao wanajitambua na wanatambua nafasi yao. Imam Hasan al-Banna anasema innal umam innama tanhadh bisawaidi shababiha, mataifa huwa yanasimama kwa mikono ya vijana wake. Wa bihimmatiha al-aliya, na himma imezungumzwa na Sheikh Muhammadain, maana ya himma kuwa na zile juhudi za hali ya juu. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema idha dayya al-abdu waqtahu da'at alayhi masalih dunyahu wa akhiratahu, mtu anapopoteza muda wake kwa mambo yasiyokuwa na faida, imezungumzwa masuala ya simu za mkononi, mambo mengine kwa kijana wa Kiislamu, masalihi yake ya dunia yanapotea, lakini vile vile na masalihi ya akhira yanapotea. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwa vijana wa Kiislamu kutambua nafasi zao na kuangalia kwamba wao ndio ambao wana himma kubwa ya kusimamisha dini tukufu ya Kiislamu. Leo kama tulivyosema, kimataifa umma wetu unakabiliwa na changamoto kubwa sana, vita vya kimaadili ambavyo vinaelekezwa kwa Waislamu, vita vya kifikra ambavyo vinaelekezwa kwa Waislamu, vita kupitia masuala ya mitandao ya kijamii, zama za upuuzi kupitia mitandao ya kijamii, na Sheikh Muhammadin amezungumza mengi ndani yake, mpaka inawaathiri vijana kuona kwamba hakuna sababu ya kusoma kwa sababu fikra zenu zimejengwa katika fikra za kimaterial. Thamani ya mtu anathaminiwa kwa sababu simu yake ya mkononi ni iPhone latest, na yeye kila saa anaionyesha onyesha kila mbele za watu, anaiweka mbele, sababu anasema mnanijua mimi, mimi ndio huyu hapa. Kwa hiyo mkimuona pale ana iPhone bwana, basi hata mnazungumza naye kwa tahadhari, wakati jitu lenyewe la hovyo tu, sawa eh? Lakini amepewa thamani na nini? Na iPhone, gari nzuri, ndoto yangu. Kijana mmoja siku moja imepita gari moja V8 milioni 400, si jamaa anaendesha. Kijana akasimama akapiga saluti akafanya hivyo. Kwanza shekhe, vipi? Sasa mtu anatembeza milioni 400 na nusu sijui barabarani, lazima tumpigie saluti bwana. Lakini wewe anaendesha unamjua? Amepataje? Tabia zake zikoje? Kwa hiyo hata value ya mtu, thamani ya mtu inapimwa kimaterial. Kutokana na hivyo sasa sisi wote tumekuwa watumwa. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utafikiri ameizungumza kwa yetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, taisa abdu khamisa. Taisa maana ni maradhi ya nafsi. Ameishi katika dhiki kubwa sana mtu ambaye anaabudu fedha. Ameishi katika maradhi ya nafsi makubwa sana mtu anayeabudu dhahabu.
Anaishi katika maradhi ya nafsi makubwa sana mtu anayeabudu brand. Alhamisi ni brand, fashion. Yaani wewe kitu chako ni fashion, koti lako fashion, hijabu yako fashion, saa yako fashion, fashion. Yaani hata uwezo una, lakini unataka brand, brand, brand tu. Ushakuwa mtumwa. Kwa hiyo ule utumwa sasa unakupeleka hata elimu yako unaisoma ihudumie utumwa wa matamanio yako, shahawati. Ndio tumefikishwa na dunia katika hali kama hiyo. Lakini kijana wa Kiislamu anaelewa kabisa kwamba dunia hapa anapita, ni mtihani aliopewa na Mwenyezi Mungu. Atakuja kuulizwa amefanyia nini dini yake siku ya Kiyama, mchango gani ameutoa, ameleta solution gani ya matatizo ambayo umma wake unakabiliana nayo, ametumiaje elimu yake aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu, iqra bismi rabbika. Hajaambiwa soma kwa ajili ya familia yako, soma kwa jina la Mola wako. Umeitumiaje elimu yako uliyoisoma? Hivi ndio vitu ambavyo kijana anatakiwa aelewe kwamba nitakuja kuulizwa. Ajitahidi kadri ya uwezo wake yeye, akisaidiana na wenzake wenye mitazamo sawa sawa, kuangalia kwamba wanawezaje waka make difference ya changamoto ambazo umma wetu wa Kiislamu unakabiliana nazo. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maswali. Yes. Maswali.
Fursa yao.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kwa muda tuliokuwa nao, kwanza turuhusu maswali. Yes, turuhusu maswali kama kuna maswali, then tutaendelea baada ya hapo. So tuanze kwanza na maswali. Kwa hiyo tutatoa opportunity ya maswali upande huu. Upande huu kama una karatasi unaweza ukaandika. Nadhani upande huu unaweza ukauliza moja kwa moja straight. Kama una swali nyosha mkono.
Achana na straight sheikh.
Yes. If you are confident enough, straight uliza swali lako.
Onyesha ngine anasema kama watu wote ndio.
Kama una swali unanyosha mkono, unauliza swali lako. Naamini maswali lazima yatakuwa mengi, mimi naamini hivi. Aha. Okay. Yes, unaweza kuongea tu.
Salamu.
Naam.
Na mimi swali langu lilikuwa liko katika namna ya kwamba umetuambia kwamba ilibidi usifiche, useme tu ukweli na uhalisia kwamba kwenye swala la leadership ukiangalia katika vision ya sisi wenyewe katika Uislamu haijakaa vizuri. Sasa baadaye ukaja kuongea kuhusiana na swala la kwamba baada ya hapo nyinyi wakubwa zetu huenda mbeleni kama inavyoaminika, japo hata sisi tunaweza tukatangulia, huenda mbeleni,
Hiyo ni kwa ajili ya kamera, hii ndio kwa ajili ya nani? Ya ndani.
huenda
Endelea.
Kamera hicho kidogo hicho.
mbeleni ikatupelekea kwamba nyinyi wakubwa zetu mkatangulia mbele ya haki au sisi tukabakia, si ndio?
Hii.
Sasa mimi swali langu lilikuwa kwenye swala la leadership. Tumeliaddress hapa katika mfumo kwamba tunabidi tutafute solution, ila sasa nilikuwa nauliza hii solution inabidi ianze sehemu gani kusema kwamba tunatengeneza solution? Either hii solution ni kwamba tunasubiri leadership ijayo mbeleni ndio ije kusimama, alafu ndio iwe inatengeneza solution, au leadership iliyokuwepo hii itafute solution kwa kutumia labda vijana, kusema kwamba leadership yetu ianze sasa kufocus na jinsi gani ya vijana kuwasaidia. Sasa hapo nilikuwa naomba kidogo nipate ufafanuzi kwamba ulikuwa unatuhusia nini katika hili swala kwamba tunasema kwamba leadership haijakaa vizuri, ila waliokuwa kwenye leadership ni viongozi wetu ambao tayari ni wakubwa zetu. Sisi hatupo kwenye leadership. Kwa hiyo itabidi kwamba umma wetu au Waislamu tusubiri mpaka itakapofika sisi vijana ambao kama hapa tumeaddressiwa leo.
Naam. Naam. Jazakumullahu khair. Na swala kijana ni zuri kama mmelisikia, nizungumzia kwamba moja katika changamoto ambazo umma wetu unakabiliana nazo ni changamoto za uongozi, leadership. Na mimi sikuzungumzia kwa urefu kwa sababu ni mada inajitegemea peke yake.
Amesema sasa tunatatuaje changamoto hizo? Je, ni viongozi wa sasa hivi ndio wana jukumu hilo au tunawasubiri hawa vijana sasa hivi ndio waje watatue hilo changamoto hizo? Ni swali zuri sana. Kusema kweli, hii changamoto ya uongozi ni changamoto kubwa kuliko tunavyofikiria sisi, kwa sababu uongozi ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na hadithi mashuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba wanapokuwa watu watatu wako safarini, ni lazima wamchague mmoja wao awe kiongozi, kuonyesha kwamba leadership ni muhimu. Hamwezi kufika mnapokwenda kama kutakuwa hakuna mtu ambaye atakuwa anawaongoza. Lakini vile vile kuharibika kwa umma na jamii ni kwa sababu ya kuwekwa viongozi wasiostahiki. Sawa, eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi yake sahihi, linapoegemezwa jambo kwa mtu ambaye haqualify katika jambo lile, hana sifa za uongozi, basi ngojeeni kiama. Sio ngojeeni kiama maana yake mpaka baragumu litakapopigwa, ngojeni kiama hiyo sehemu aliopewa huyo mtu. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo uongozi ndio ambao unatarajiwa kwa kiwango kikubwa sana kuufikisha umma katika malengo yanayokusudiwa. Kinachotakiwa na ambacho mara nyingi mimi nakihubiri na nakitekeleza nakifanya ni kuamini katika ule msemo wa leadership succession, succession leadership, yani kuwarithisha vijana uongozi. Kuwarithisha kwa maana ya kuwapa, kwanza unaanza kuwa delegate, lakini baada ya kudelegate unawa empower. Kuna tofauti kati ya delegation na empowerment. Delegation mimi nakupa lakini nakusimamia, sawa? Nenda sehemu fulani, sema moja mbili tatu, usifanye zaidi ya hapo. Nimekupa wewe delegation. Lakini empowerment na kuwezesha, nakaa mbali ufanye kwa ubunifu wako na wewe mwenyewe unavyojiweza. Hiyo inamjenga kijana kuweza kuanza kuchukua majukumu na masuhulia mapema. Leo ukiangalia katika umma wetu, taasisi ya mwanzo katika umma ambayo inatakiwa imuandae mtu katika masuala ya uongozi ni misikiti. Tukizungumzia katika nidhamu za Kiislamu. Lakini angalia misikiti yetu leo, wanaoongoza misikiti ile ni nani? Wazee, sawa eh? Alhamdulillah wamefikisha dini pale ilipofika, tunawashukuru, jazakumullahu khairan. Kuna wengine wamestaafu serikalini, baada ya kustaafu tu wanakimbilia msikitini tena kutafuta nafasi kule. Umeona? Vijana wapo wamemaliza uhasibu Arusha, anafika pale anamkuta mtu msikitini pale ni mhasibu, lakini akiulizwa saa, mimi nilikuwa driver bwana wa magari ya railway zamani. Ndio mhasibu wa msikiti yeye. Lakini yuko kijana akamaliza uhasibu Arusha, yuko pale. Kwa nini asipewe lile jukumu la masala ya uhasibu, masala ya fedha, kutunza kumbukumbu na vitu vingine? Sawa. Tunashindwa kuwarithisha, ndio maana unakuta mambo yetu hayaendi kwa sababu maeneo mengi yanaongozwa na watu ambao hawaqualify kuongoza yale maeneo. Hili ni tatizo la umma, lipo katika level ya kinchi. Cha kufanya ni nini sasa? Ni kufanya training. Training inabadilisha mindset za watu. Mimi binafsi nafanya training na ni certified trainer, nimesomea. Sawa, sisemi kwa sababu labda nataka labda ajira hapa, nasema hivyo kwa sababu nataka umma unitumie. Niite, nimeshafanya training Zanzibar University ya masuala ya leadership. Training ya leadership inachukua siku 2. Lakini actually ukitoka pale katika training ile, zile skills zote za leadership unazifahamu zote. Ina maana sehemu yote utapokwenda wewe unakuwa ni leader, unakuwa ni kiongozi, sio unakuwa mfuasi. Yani mpaka unakuwa unique, yani sehemu unapokwenda unajua kwamba huyu mtu ana skills za leadership kwa sababu umepewa zile skill tena katika Islamic perspective. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi binafsi nafanya, lakini kuna wengine nafahamu wanafanya hiyo juhudi. Kwa hiyo kama juhudi zitafanyika katika vyuo vikuu vya Kiislamu nchini, tukapata 2% only ya vijana ambao tayari wana skills za leadership, mimi na uhakika kabisa tutakuwa tumebadilisha sura ya mustakbal wa umma wetu wa Kiislamu katika nchi yetu. Allahu a'lam. Sijui kama nimekuridhisha Sheikh. Ile iliyoandikwa la Muhammadeni.
Kuna ratiba kama baada ya dhuhuri, kama atakuwa ashamaliza maswali turuhusu.
Na mwalimu, kuna swali. Na Kuna maswali yako mawili hapa nadhani.
Kuna swali lako hapo. Limeandikwa jina langu kabisa.
Ah,
Maswali yote yanajibu Sheikh Shams mgeni wetu.
Okay, muulizaji anauliza hukumu ya mama mjamzito ambaye hajafunga mwezi wa Ramadhani. Swali lake la kwanza. Swali lake la pili anasema mwanaume ambaye ameacha familia yake baada ya miaka kadhaa bila taarifa yoyote, siku akirudi bado kutakuwa na ndoa kati yake na mkewe?
Sheikh Muhammadin atajibu inshallah.
Kumbe wapo waliolewa hapa, sio? Bismillah, amma ba'd. Naomba nijibu kwa mukhtasar kidogo. Swali la kwanza lilikuwa linasema kuhusiana na mwanamke mjamzito ambaye hajafunga, si ndio? Mjamzito anaruhusiwa kuacha kufunga kama hawezi kufunga, kama ambavyo inafaa mjamzito kufunga kama anaweza kufunga. Tunaelewana? Kuna mwanamke ni mjamzito lakini bado mimba changa, labda mara nyingine hata mimba imekomaa, lakini uwezo wake, nguvu alionayo, anaweza kufunga. Huyu ruhusa kufunga na funga yake ni sahihi. Lakini yule ambaye ujauzito umekuwa kweli ni ujauzito mpaka unampa uzito kwenye kufunga, huyu ruhusa awache kufunga. Lakini ujauzito ni dharura yenye ukomo, si dharura endelevu. Na dharura zote zenye ukomo, dharura zote zenye ukomo, unapoacha kufunga kwa dharura hiyo, ile dharura ikiisha, unatakiwa ulipe ile funga kwa kufunga. Dharura zisizokuwa na ukomo, dharura zisizokuwa na ukomo, mfano maradhi, mtu anaugua maradhi ambayo kidaktari hayatarajiwi kupona. Taban maradhi yoyote mbele ya Allah, Allah anaweza kuyaponyesha, lakini madaktari wana lugha hizo kwamba kwa maradhi haya wewe hutarajiwi kupona. Kwa hiyo ukiwa na dharura mfano wa dharura hii isiyokuwa na ukomo kibinadamu na huwezi kufunga kwa hiyo dharura, hapa unaruhusiwa kuacha kufunga, na kwa sababu hutarajiwi kuondokewa na hii dharura, utatakiwa ulishe kwa kila siku moja maskini mmoja. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo mjamzito madamu dharura yake inaisha, atarudi kwenye ile asili kwamba ataacha kufunga kama hawezi, na baada ya kujifungua akapata nguvu analipa. Na kwenye kulipa una muda mkubwa zaidi, kwa sababu kulipa hakuna sharti la kufuatisha. Allah anasema fa'iddatun min ayamin ukhar. Baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan tuna takriban miezi 11, unaweza ukalipa hata kwa kumegamega kwamba wiki hii nafunga siku mbili, wiki ijayo siku mbili, wa hakadha mpaka unamaliza. Wallahu aalam. Swali la pili lilikuwa ni nini mwalimu? Limeshanitoka. Mume kamkimbia mke, hatari. Huu ni utelekezaji, na utelekezaji ni dhambi. Kama ambavyo mke ni dhambi kuikimbia ndoa, mume kadhalika ni dhambi kuikimbia ndoa. Tuwafikiane kwenye nukta hiyo kwanza. Lakini ndoa huwa, yani ndoa huwa haishi automatic. Ndoa haishi automatic. Hata inapotokea mwanandoa amekufa, mmoja kati ya wanandoa, mfano mke amekufa, sio? Kuna kipindi cha eda. Sasa ikishamalizika hii eda, yale mahusiano ya ndoa ndio yanakuwa yameisha baada ya utaratibu huo. Bimaana mume akifa leo, kweli mume kafa, lakini je, huyu mke anaweza kuolewa? Hawezi kuolewa mpaka akae eda, amalize eda yake. Kwa hiyo kama ambavyo ndoa inafungwa kwa utaratibu, inavunjwa pia kwa utaratibu. Huyu mume kuwa mbali haitengenezi talaka, haitengenezi talaka automatic mpaka ufuatwe ule utaratibu wa talaka. Kwa maana huu umbali unaweza ukachukua sura mbili. Mume yuko mbali, hatujui yuko mbali aliko ni wapi, kapotea, hata mawasiliano yake hatuna. Kadhi au anayesimamia masala ya kidini, kuna utaratibu unafuatwa. Baada ya muda fulani kupita, taarifa hazipo kabisa, kiasi ya kwamba inaonekana huyu mtu atakuwa hayupo duniani. Baada ya kujiridhisha hilo na baada ya kupita huo muda, mwanamke atakaa eda, kwa kuzingatia kwamba labda huyu mume ameshakufa, atakaa eda ya kufiwa, na baada ya hiyo eda kumalizika ataolewa akitaka kuolewa au akipata kumuoa. Kaolewa, mume kaibuka, Mwenye jimbo lake kaja. Moja kati ya mawili, akiibuka mwenye jimbo lake, moja kati ya mawili, asamehe kwamba madamu ishaingia ndoa nyingine, na akisamehe anarudishiwa mahari yake, au aseme mimi mke wangu namtaka, nilikuwa sijafa jamani, hata kama umekaa eda, lakini nilikuwa sijafa, na ana haki hiyo kwamba namtaka mke wangu. Kwa hiyo huyu wa kwanza inabidi atoe talaka, lazima atoe talaka, mwanamke akae eda ya kuachwa, alafu huyu bwana aendelee na jimbo lake. Tumeelewana? Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, mume katelekeza tu, tunajua yuko wapi, lakini hataki kusikia habari za mke. Moja kati ya mambo matatu: atoe talaka, mwanamke ajivue, au ndoa ivunjwe na mamlaka husika za kisheria za kidini. Wallahu aalam. Msikimbie ndoa zenu kama mnapitia changamoto. Kama unaona huyu mume hakufai, malizana naye kisheria, kama ambavyo mmeungana kisheria. Tumeelewana? Kukimbia ndoa sio solution. Kuna wanawake wanafanya hivyo, anakimbia ndoa yake, anakaa miaka miwili mitatu, madamu sina mawasiliano na yule mwanamume, anaolewa tena. Hapo hujaolewa, unaendelea kuzini. Ndoa huwa hazi expire hivyo kwamba miaka 10 sina mawasiliano naye. Amekuacha, umejivua, ndoa imevunjwa. Na ndoa kuvunjwa, ndoa inavunjwa kisheria, haivunjwi kiserikali. Kwa sababu ndoa yenu mmefunga kwa mujibu wa sheria ya Allah, si ndio? Itavunjwa kama ni kuvunjwa kwa mujibu wa sheria ya Allah. Inawezekana ukaenda mahakamani, mahakama ikavunja ndoa, lakini mbele ya Allah hiyo ndoa haijavunjika, kwa sababu hukumu ya hakimu haibadilishi sheria ya Allah. Hukumu ya hakimu haibadilishi sheria ya Allah. Panatosha hapo jamani, si lilikuwa limeisha
Eneo imeisha. Na kuna moja sehemu moja ya
la kwangu la Sheikh Shamsi,
utaangalia kwa nini mashehe wa Ahlusunna wanaambiwa akida yao ni mbovu na haiko sawa?
mambo ya leadership hayo.
Kwa nini?
Kina nani?
Kwa nini mashehe wa Ahlusunna, mashehe wa Ahlusunna wanaambiwa akida yao ni mbovu, haiko sawa?
Mashe
Kwa nini?
atakuwa kakosea huyo kuuliza. Eh? Naliomba na mimi limetoka kwa ladies.
Kama nimekosea mimi kusoma.
Nani kaandika hili swali? Sio mbaya. Ili nasema hivi, kwa nini mashehe wa Ahlus Sunna wanaambiwa akida yao ni mbovu, haiko sawa? Kwa nini wanaambiwa na nani? Mnajua Ahlus Sunna wal Jamaa manake? Ili jina lenyewe tu inaonekana hawa watu wako sawa, watu wanaofuata sunna za Mtume kwa uelewa wa masahaba, ndio maana ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kwa watu wote hawa wanaonekana ndio wako karibu na sawa zaidi. Sasa nani anayesema hawako sawa? Labda tulete picha hii. Kuna watu wanajiita masalafi na kuna wale tuliozoea tunawaita wanasunna. Sasa hawa waliokuja na msamiati wa kujiita masalafi ndio wanakuja kuwajeruhi wale ambao tunawaita wanasunna. Labda kama inakuja kwa mantiki hiyo, sio? Haya yote ni majina. Sasa hivi ugomvi kwenye majina umekuwa mkubwa kuliko kwenye uhalisia. Watu wanavutana kwenye majina. La mushahat fil istilah. Jamani, hakuna mzozo kwenye misamiati. Hii mnahitaji eh? Simu atakayeita rununu utagombana naye. Vesi umeita simu, mimi nikiita rununu kuna vita. Mimi nikiita simu ya mkononi kuna vita. Yote si majina ya hiki kidubasha. Sasa watu sasa hivi wanazozana kwenye nini? Kwenye majina, hawazozani kwenye uhalisia wa matendo na maisha. Ahlu sunna wal jamaa ndio hao hao, as-salafiyuna ndio hao hao, ahlul athari ndio hao hao, ahlul hadithi ndio hao hao, at-taifatul mansura ndio hao hao, al-firqatul najia ndio hao hao. Yote haya majina yao. Ukitaka kujua, angalia hawa wanaosema ahlus sunna hawako sawa, wao wanaojeruhi na hawa wanaojeruhiwa, tofauti yao iko wapi mkiitafuta? Ile ambayo unaweza kusema sasa hii ni tofauti. Unaweza usione, labda itakuwa tofauti kwamba mimi nawachukia watu fulani, wewe huwachukii. Mimi nawapenda watu fulani, Wewe huwapendi. Kama mantiki ni hii, huu ni mzozo usiokuwa na mizizi. Kama mantiki ni hivi nilivyoeleza, kama ndivyo ilivyokusudiwa kwa muulizaji, huu ni mzozo usiokuwa na mizizi, yani ni mzozo usiokuwa na msingi, si wa maana wala si wa kuzingatiwa. Tunavyotakiwa tuishi ndiyo muhimu, sio majina tunayojipa. Sijui tumeelewana? Vile unavyotakiwa kuishi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ndio muhimu, sio jina unalojipa wewe. Unawezekana ukawa na jina zuri alafu wewe mshenzi tu, au haiwezekani? Jina lako zuri mashallah, mimi ndio ule msimamo wa sawa, mchenzi, sigara unavuta wewe, bangi unakula wewe, pombe unakunywa wewe. Lakini inawezekana mwingine hata hajui ajiiteje, yeye mwenyewe hajui ajiiteje, lakini mashallah ukimtazama 100%. Nafikiri nitakuwa nimejibu kwa mbali kama muulizaji anakusudia hivi. Mimi nilifikiri anakusudia mashia, kwa nini wanaitwa wamepotea? Kumbe Ahlus Sunna ndio umo umo. Na inawezekana hiyo changamoto mnayo hapa. Kuna watu walishasema msiende wale wana kamera, kuonekana kwenye TV haramu. Eh? Sinawezekana yapo haya shuleni hapa. Haya tulitakiwa tuyaone kwengine, sio hapa. Mnajua anayekwambia haya mambo haramu, alafu na yeye yuko hapa, yeye pia kuwa hapa ni haramu. Yule ambaye yuko hapa alafu anakwambia kamera haramu, usikute hata yeye kuwa hapa ni haramu, kaja kwa bahati mbaya tu. Limadha? Mwanzoni kuna baadhi ya wanazuoni walikuwa wanaona hizi kamera ni haramu. Sio kamera, hata simu. Hizi simu wakati zinatoka, kuna wanazuoni walisema haramu hizi. Kwa nini? Wanasema itakuwa kuna kauchawi humu. Sababu inawezekanaje wewe una simu hapa, kuna waya wote unao connect, unampigia mtu labda yuko Marekani. How comes? Wakasema hii itakuwa kuna kaushetani humu, kwa hiyo simu haramu. Lakini baadaye ilipokwenda wakabaini kumbe wala sio mambo ya ushetani, ni mambo ya sayansi, teknolojia na vitu kama hivyo, wakasema halali. Hizi kuna wanazuoni wapo hai, mwanzoni wakati zinakuja kamera wakasema haram haram, kwa sababu Mtume kakataza picha, na hii ni katika kupiga picha. Kwa hiyo siku ya Kiyama wapiga picha wataambiwa tieni roho vile mlivyopiga picha. Vizuri. Kule kwenye kamera kuna Sheikh Shams na hapa kuna Sheikh Shams. Sheikh Shams atafufuliwa yaum alqiyama na Allah atamrudishia roho yake. Na yule wa kule ukitaka atiwe roho, tutakuwa tuna Shamsi wangapi siku ya Kiyama? Kwa hiyo kile ni kivuli, mtu ndo huyu huyu, kilichochukuliwa ni ile picha yake, muonekano wake, tofauti na yale yaliyokuwepo wakati Mtume. Wale walikuwa wanachonga au wanachora, na wanazuoni wanafikiana kwenye hilo. Bali nilimsikia shekhe mmoja katika wale ambao walikuwa wana msimamo kwamba haifai, anasema sasa hivi wachilia mbali kuwa haifai, inapendeza, yustahabu, inapendeza, kwa sababu dawa kupitia video ina athari kubwa zaidi kuliko sauti peke yake. Na hizi ni nyenzo za zama hizi, hazikuwepo zamani. Hizi nyenzo zamani hazikuwepo, ziko hivi sasa. Watu wa batil wanazitumia hizi nyenzo kueneza batili zao, na batili zinasambaa. Kwa nini sisi watu wa haki tusitumie hizi nyenzo kueneza haki zetu? Athari ya kile ambacho unakiona ni tofauti na athari ya kile ambacho unakisikia. Unachokiona kinakukaa zaidi kuliko unachokisikia. Seeing is believing. Ay, yani laysa alkhabar kalmuayana, wanasema Waarabu, kuhabarishwa tu kwa kusikia si kama kuona. Ndio maana Nabii Allah Ibrahim alimwambia Allah, arini kaifa tuhyi almauta qala walam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, nataka nione jinsi unavyohuisha maiti. Huamini, naamini, lakini nataka nipate ainul yaqin, kwa sababu kuna ilmu yaqin na ainul yaqin, na ainul yaqin ndio a'la maratib al-yaqin. Taban hii makamu si makamu ya kurefusha hivyo, lakini naeleza tu wale ambao wanalikataa hili sasa hivi, wapeni muda, watakuja kuwa overtake nyinyi hapa mlipo. Na tunashuhudia haya. Kuna watu walikuwa wanapiga vita haya masala, sasa hivi wameingia kwa miguu miwili. Wakaweka tu sharti kwamba wakati unarekodi usichukue watazamaji, mchukue tu shekhe. Wamekuja hapo. Mwanzo walikuwa wanakataza kila kitu. Sisi tulikuwa tunaitwa mashekhe wa matv, wale watu wa riaa.
Kwamba kuonekana huku una riaa. Ikhlasi ni kukaa chumbani ukatukana watu kwa sauti yako, lakini ukiwa unaonekana kwenye TV unatoa mawaidha, watu wanasema watu wa riao. Nasalullah salama. Huu unaweza ukaufasiri kwamba ni kidogo kuna button bado hazijawashwa kwenye bongo za hawa watu, zitakuja kuwashwa, lakini baadaye mtakuja kuwaona mmoja baada ya mwingine wanaungana na sisi kwenye khairi hii. Tunamwomba Allah atuongoze sisi pamoja na wao. Muslim girl kuolewa na non Muslim man baada ya kuslimu inafaa katika dini? So non Muslim bado ni nani Muslim na ameshaslimu au inamaanisha nini? Taban Muislamu kuolewa na asiyekuwa Muislamu haifai, lakini akislimu huyu kijana huyu sio non Muslim tena, huyu ni Muislamu, ndoa inafaa. Lakini kaslimu ili ya kuowe au kaslimu kwa sababu Uislamu ni dini ya sawa, eh? Nachowahusia, unapotaka kuoa, unapotaka kuolewa vyema, ufuate maagizo ya Mtume alayhi salatu wasalam, fadhfar bidhati din taribat yadak, ng'ang'ania, tafuta mwanamke mwenye dini, la sivyo utaula wachuya. Tufanye dawa watu waingie katika Uislamu, lakini mimi naogopa sana mtu kusilimu kwa ajili ya kuoa au kwa ajili ya kuolewa. Inawezekana mbele Allah akamfanyia taufiki akazama mazima, na hicho ndicho tunachokitarajia na kumwomba Allah. Lakini pia ziko changamoto nyingi, scenario nyingi zipo. Mwanamke amesilimu ili aolewe, akikosana na huyu mwanamume, imepita miaka 20 na wana watoto, anartadi, anasema narudi kwenye dini yangu, bado anaiita dini yake, narudi kwenye dini yangu. Sasa tunachowaambia vijana, ukimsilimisha binti vizuri ukamuoa, tambua kwamba wewe hapa una nafasi mbili. Nafasi ya kwanza mume, nafasi ya pili mwalimu. Huwezi kuishi na huyu binti uliyemsilimisha kama unavyoishi na binti ambaye tayari alikuwa ni Muislamu. Huyu wa kusilimisha kuna vitu vingi havijui, kuna mambo mengi hayatambui. Subra yako kwake inatakiwa iwe kubwa zaidi, uvumilivu wako kwake unatakiwa uwe mkubwa zaidi, huruma yako kwake inatakiwa iwe kubwa zaidi. Usije ukadiri naye kama unavyodiri na yule ambaye kazaliwa kwenye Uislamu. Lakini vijana wengi hawalizingatii hili. Kamsilimisha binti, baada ya mwezi kamuoa, alafu anataka muone yuko vizuri kwenye kila kitu, anaswali, anajistiri, sijui anafanya hivi, anafanya vile. Haiwezekani. Alafu niulize vijana, mkichukua hawa kusilimisha, huwa mmevutiwa na nini kabla ya kusilimisha? Kwa sababu Mtume akasema tuvutiwe na dini, eh? Huwa unavutiwa na nini wakati dini hana? Eh? Hawa sio wakuvutiwaga. Nyinyi kijana hajaslimu, umevutiwa na yeye ili akuoe, ndio mnapambana ili aslimu. Ulivutiwa na nini kabla hajaslimu, wakati mnatakiwa mvutiwe na dini? Sisi tumeruhusiwa hata kuwaoa wasiokuwa Waislamu katika Mayahudi na Manasara, si mnalijua hilo? Tumeruhusiwa na aya ipo na inafanya kazi mpaka hivi sasa, lakini kuanzia wakati wa masahaba walikuwa wanakatazana hilo, akiwemo Umar ibn Khattab, bali aliwahi kuambia baadhi ya Waislamu, waacheni ahlul kitabi mliowaoa. Wakauliza kwa nini ni haramu? Akasema sio haramu, ni sumu. Sio haramu, ni sumu. Naomba mnielewe, sio haramu lakini ni sumu. Angalia sasa hivi Waislamu waliooa mabinti ambao si Waislamu, ndoa zinavyopitia wakati mgumu. Watoto wamezaliwa, pakiwa na uadilifu wanagawana, wawili wa kwako, wawili wa kwangu, wawili wanaenda kanisani, wawili wanaenda msikitini. Lakini ukiwaangalia wake zao hawana stara, hawana heshima, sababu Qur'ani hata iliporuhusu kuwaoa ahlul kitab imewapa sifa ya almuhsanat. Almar'atu almuhsana ni mwanamke mwenye heshima zake, si Muislamu, Myahudi au Mnasara, lakini ana heshima zake, kwa sababu Mayahudi wanaofuata Uyahudi na Manaswara wanaofuata Unaswara wanakuwa na haiba ile ya kuheshimu dini. Lakini kama kweli wanafuata dini zao, lazima wataingia kwenye Uislamu.
Kwa hiyo ala kulli hal hakuna ubaya mtu akislimu kufunga naye ndoa, lakini hizi tahadhari lazima uwe nazo na ujue una majukumu ya ziada umeyabeba. Usiwe unakasirika haraka haraka kugawa talaka kama karanga. Huyu maskini hajui huyu, wala hajui huyu mwanamume aliyekuoa kama kuna talaka tatu mfano. Kwa hiyo anaweza akakuacha mkupuo talaka 20, nimekuacha talaka 20, 17 zako, moja ya mwalimu wako, mbili ya baba yako, tatu ya mama yako, nne ya shosti wako, tano ya yule atakayekuuliza mbona umenuna. Hajui maskini. Allah barik. Sijui nimejibu au nimepiga tu mark time hapa. Sheikh Shams naona ana kitu cha kuongeza.
Kuna swali hapa kiuchokozi, lakini tutajibu. Kuna swali nilitarajia swali kama hili litakuja kutoka kwenu, sababu hata mimi nilikuwa nikifanya kiutafiti kidogo kuhusiana na hiyo issue, kwa bado sijamaliza. Kwa hiyo yanapokuja maswali kama haya yananisaidia katika utafiti wangu. Nasema, je, Waislamu wanatakiwa kusimama upande gani kwenye yanayoendelea Mashariki ya Kati? Maana baadhi ya mashekh wanafurahia kuwa eti wanaonewa ni Shia. Mwandiko, wanaonewa ni Shia na si Waislamu wa kweli. Sawa, hili swali ni swala mtambuka sana. Ni swala mtambuka sana. Mtambuka maana yake ni swala ambalo linaenea katika maeneo mengi kusema kweli, na kulijibu kwake inahitaji muda wa kutosha. Mimi nitajaribu tu kusummarize yale ambayo mimi nilikuwa nikiaangalia katika issue hii. Kwanza ndugu zangu, tufahamu kitu kimoja. Kuna swali limeulizwa hapa, Ahlu Sunna. Sheikh akajibu vizuri sana kwamba Ahlu Sunna anakusudia ni misamiati. Ahlu Sunna wal Jamaa ndio wanasema at-tayari al-a'zam lil-umma, yani ndio mkondo mkubwa wa umma. Asilimia 95 ya umma wa Kiislamu ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Hili jambo la mwanzo linatakiwa lifahamike. Na Ahlu Sunna wal Jamaa ndio ambao wanatakiwa wawe mfano mzuri wa kusimamia mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Hiyo ni lazima, hizo principle lazima tuzielewe mwanzo zikoje. Kwa hiyo tunaposema tunawakilisha Ahlus Sunna wal Jamaa, maana yake tunawakilisha percentage kubwa ya Waislamu duniani, takriban wote. Mtazamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa kwa mujibu nilivyofuatilia kwa mashekhe mbalimbali, lakini kuhusiana na issue hii ambayo sasa hivi inaendelea Mashariki ya Kati. Of course tunasema ni masuala ya kisiasa, lakini sisi kama Waislamu kuna haja ya kuyazungumzia, hususan nyinyi kama vijana wasomi. Kitu kimoja tukielewe, principle ya kwanza ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kupinga dhulma popote inapotokea. Yaani kitu kinachoitwa dhulma ni lazima kipingwe. Hiyo ni principle. Maadamu unajiita wewe ni Muislamu, Ahlus Sunna wal Jamaa, utaipinga ile dhulma itoke sehemu gani na kwenda sehemu gani, maadamu inaitwa dhulma ni lazima utaipinga kwamba hii ni dhulma. Sasa of course mimi sizungumzii kwa maana kwamba nani kadhulumiwa katika hao wanaozungumza, lakini nazungumzia principle ambayo ndio itakayokuongoza katika kutoa msimamo. Na Uislamu umeweka misingi ya wazi kabisa kwamba dhulma ni haramu, bila kujali anayefanya dhulma ile na anayefanyiwa dhulma ile. Dhulma ni haramu kwa mtu yoyote. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yuhibbu adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kudhulumu. Hii ni aya. Lakini Mwenyezi Mungu anasema vile vile wala yajrimannakum, wala isiwapelekeeni shan'anu qaumin, kuwachukia watu, ala an la ta'dilu, kwa sababu mnawachukia basi tusiwafanyie uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, huko ndo kuna kupelekea karibu, kuwa karibu zaidi na ucha Mungu. Sasa mkanganyiko uliojitokeza ni kwamba vita iliyopo sasa hivi baina ya Israel, Marekani dhidi ya Iran, baadhi ya mashekhe, baadhi ya maduati wamesikika wakitamka waziwazi kabisa kwamba wacha Iran Afundishwe adabu. Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba Iran kama nchi imefanya dhulma kubwa sana katika nchi za Ahlsunna, na sio rahisi kwa Ahlsunna anayejitambua akajaribu kufunika yani moyo wake, kwa sababu mambo yaliyofanywa Syria katika kipindi cha uongozi wa Bashar al-Assad yakiwa yanasapotiwa na Iran kama nchi, yakiwa yanasapotiwa na Hizbullah kama kikundi cha madhehebu ya Kishia, ni mambo ambayo hata Wayahudi hawakuyafanya Falastini. Mauaji ya watoto, ubakaji dhidi ya Ahlusunna wal Jamaa, kipindi chote, yani vurugu yote iliyotokea Syria yote, takriban asilimia kubwa ilikuwa inaongozwa na Iran kama nchi, lakini ilikuwa inaongozwa na Hizbullah. Lakini sio rahisi vile vile Ahlusunna wakasahau kwamba ni Iran ambaye amesababisha nchi tatu za Ahlusunna wal Jamaa kuondoa uongozi ule na kuzigawanya zile nchi. Leo tunavyozungumza, nchi ya mwanzo ilikuwa ni Syria, sasa hivi imekombolewa, lakini Iraq iko chini ya influence za Iran, pamoja na kuwa ni nchi ambayo majority au 50-50 ni Ahlusunna wa Shia kama dhehebu. Yemen ni nchi ambayo majority ni Ahlusunna, lakini sasa hivi iko chini ya mikono ya Mahuthi, Mashia. Lebanoni yenyewe bado chokochoko zinazojitokeza Bahrain na maeneo mengine. Kwa hiyo ilikuwa Ahlusunna wanaona kwamba taifa la Iran limekuwa ni sababu ya kuleta chokochoko nyingi katika nchi za Ahlusunna wal Jamaa. Of course hii ni masuala yanaonekana yako wazi, watafiti, wachambuzi wa mambo ya kisiasa wanazungumzia wazi, haifichikani, liko wazi. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa anapofikia katika sehemu akaona Iran leo anapigwa, ndani ya nafsi yake akasema wacha apigwe, unaweza ukamuelewa kwamba maneno yale anayozungumza katika kigezo kipi, unaweza ukamuelewa. Lakini mimi binafsi kwa mtazamo wangu siungi mkono mtazamo huo, kwa sababu mimi kama nawakilisha Ahlusunna wal Jamaa naelewa kabisa kwamba Myahudi na taifa la Israel ndio lina uadui mkubwa zaidi kwa Waislamu kuliko hata aliokuwa nao Iran. Ijtihadi yangu inaweza kuwa nimekosea, lakini naelewa hivyo kwa sababu kwanza wenyewe ndio wamepoka nchi ya Kiislamu, wanaishi katika ile nchi tangu mwaka 1948 mpaka sasa hivi. Maamuzi yote ya Umoja wa Mataifa wameyadharau, na ile nchi inakaliwa chini ya Israel na wanaendelea kujipanua. Kwa hiyo adui mkubwa namba moja wa umma ni Israel na sio Iran. Kwa mtazamo wangu, naweza kuwa nimekosea. Lakini kuna kitu kinachoitwa the New Middle East. Huu ni mpango wa Marekani ambao ulitangazwa wazi kabisa na Condoleezza Rice aliyokuwa waziri katika serikali ya Bush wakati ule. Alizungumza wazi kwamba tunachohitaji si kuitengeneza Middle East mpya. Middle East mpya itakuwaje? Nchi zile kubwa kubwa zote tuzigawanye, ziwe vinchi vidogo vidogo. Lengo na makusudio Israel aweze kuishi kwa amani, lakini lengo na makusudio vile vile waweze kufaidika zaidi na rasilimali zilizopo katika nchi za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo wewe unapokuwa leo unafurahia kuwa Iran anapigwa, kama Muislamu unatakiwa uliangalie hii hali katika big picture. Wale wanaompiga Iran hawajui kitu kinachoitwa Shia au kinachoitwa Sunni. Wenyewe wanachojua ni Middle East, hawa ni Waislamu. Haya matatizo ya madhehebu yenu yako ndani kule. Sisi tunachohitaji ni maslahi ya Middle East. Hatuhitaji kuona nchi pale ina nguvu. Kwa hiyo tunahitaji Iran tuipige kwa sababu ndio peke yake ambaye inaonekana sasa hivi inataka silaha za nuclear, ina nguvu, ina ubishi, tuipige. Tukishamaliza tunatafuta nchi nyingine kubwa. Wachambuzi wanasema Saudi Arabia, Uturuki, Misri ndio nchi ambazo zinafuatia. Wao hawataishia pale Iran. Sasa wewe unapofurahia mathalan Iran kupigwa leo, anza kutia nywele zako maji, kwa sababu nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani, tamaa yao haitaishia pale. Wakishamaliza wanaingia katika nchi nyingine. Tumeona katika vita vilivyotangulia, tumeona vita vya Gulf vya mwanzo, Tunataka tumtoe tu Iraq, atoke Kuwait, arudi katika nchi yake. Tunapeleka majeshi. Basi hatufanyi kitu kingine, tunamtoa tu Kuwait. Wamemtoa Iraq Kuwait na wakaingia na Baghdad. Na leo tunaona Baghdad iko pale, iko kama nchi ina uzito gani? Hakuna uzito wote. Kwa hiyo mikakati ya nchi za magharibi ni kuhakikisha kwamba nchi zilizoko Middle East, nchi za Kiislamu zinaendelea kuwa dhaifu. Wale hawaiangalii Iran kama Shia, wala hawaangalii Saudi kama Sunni, wanaangalia geopolitics ya eneo lile kwamba hili ni eneo muhimu linatakiwa liingie mikononi mwetu. Yeyote anayeonyesha ubishi lazima tumshikishe adabu. Kwa hiyo sio busara kwa Muislamu Ahlus Sunna wal Jamaa akasimama akasema mimi naunga mkono Israeli kuipiga Iran. Kama hana cha kuzungumza bora anyamaze. Kwa sababu kwanza Iran wako masuni vile vile, sio mashia peke yao. Lakini kama Ahlus Sunna wanatakiwa tuombe kwa Mwenyezi Mungu mgogoro huu umalizike, kwa sababu wanakufa watu wasiokuwa na hatia, uchumi wa dunia unaathirika, bei za mafuta zinapanda, dhulma inaendelea, Israeli anazidi kujizatiti, kadhia ya msingi ya Palestina inasahauliwa kwa sababu ya kadhia hizi za pembeni pembeni. Kwa hiyo kama Muislamu Ahlus Sunna wal Jamaa unasimama na nani? Kama Muislamu Ahlus Sunna wal Jamaa unasimama na haki. Kama kuna nchi inadhulumiwa, hata kama huwapendi, sema hawa wanadhulumiwa. Usiseme ngoja kiwatokee, si mlitufanya kitu hichi, wamedhulumiwa. Wamekudhulumu wewe sawa, lakini wanapodhulumiwa na mtu mwingine waambie kwamba hapa dhuluma imetokea. Huo ndio mfano mzuri ambayo sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa tunatakiwa tusimame. Of course mtazamo huu ni wa kwangu. Inawezekana watu wakanipinga, ikaonekana ni tofauti, lakini nahisi kwamba itakuwa sio sawa sawa kabisa kuhukumu hivyo. Kwa sababu kwanza swala la Shia au Iran au Shia ni makafiri, hii ni swala ambalo Ahlus Sunna wamekhtalifiana. Ni Shia gani ambaye ni kafiri? Mpaka umkufurishe mtu lazima kuwe kuna ushahidi madhubuti. Unamkufurisha kwa lipi? Lazima kuwe kuna ushahidi kwamba huyu ni kafir. Cha uchache ambazo unaweza kumuita na ambao Ahlus Sunna wanaita mashia ni watu ahlul bid'ah, isipokuwa wale waliosema kwamba Qur'an si hii iliyopo hapa sio kamili, Qur'an nyingine sijui imefichwa sijui na nini. Of course wewe anazungumza hivyo ni kafir, lakini huwezi ukakufurisha kutokana na kauli ya mtu mmoja wawili au msimamo wa watu wawili watatu. Sasa kuna mchanganyiko sana katika kadhia hii ambayo kusema kweli tunatakiwa tuendee kwa tahadhari, tuendee kwa kina, tusizungumze juu juu, na tuwaambie hasa vijana wetu kwamba ni lazima walifanyie utafiti na wasikilize mashehe maduati wanazungumza nini kuhusu hichi kitu, alafu watachambua wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba kuhukumu moja kwa moja kwamba mi bora nisimame na Israeli, mimi kwa mtazamo wangu naona hilo ni kosa kubwa sana, anaweza akalifanya Muislamu. Ni bora aseme mimi niko neutral, anaweza kidogo akaonekana kwamba bado anajifikiria, lakini sasa mimi nasimama na Israeli au naona kinachotokea pale ni bora tu Iran apigwe kwa sababu yule ni Shia. Huo utakuwa ni uchache wa ufahamu na haangalii picha kubwa inayotayarishwa na maadui wa Uislamu wa kuifanya Middle East iwe ni sehemu ambayo haitasimama tena na ramani yake itachorwa upya, kwa sababu vinchi vitagawanywa gawanywa vyote vile na vitakuwa ni vinchi vidogo ambavyo havina athari yoyote, na Marekani atapata nafasi ya kuweka base zake kila sehemu katika yale maeneo. Mfaidikaji mkubwa wa vita vile atakuwa ni Israel, atazidi kuwa na nguvu zaidi katika Middle East, na haki ya Palestina ndiyo itapotea milele kutokana na hali kama hiyo. Allahu a'lam. Jazakumullahu khair.
Naam. Naam, nadhani kutokana na wakati haya maswali yapo mengi, nitaomba ruksa shehe niwatumie link ya ile group lako lile. Haya maswali yanaweza kaulizwa kule kama ikiwezekana, kama kwa ruksa yako, lakini yes.
Hamna group lenu hapa nyinyi?
Tunayo au tukuaje?
Ni ya nini?
Ya basi tutaangalia option zote mbili.
Mimi moja niingie.
Tutaangalia option zote mbili inayofaa zaidi. Haya maswali mtamuuliza shehe moja kwa moja. Ana grupu ambalo anajibu maswali yake kwa kipindi ambacho anapata nafasi, mtamuuliza. Lakini nadhani tuishie hapo kutokana na muda, na shehe pia ana muhadhara nadhani sehemu nyingine. Kwa hiyo utatuia radhi kwa kuchukua muda wako shehe. Lakini pia tuwashukuru sana kwa muda wenu.
Sheikh Shamsi ametoka mbali kwa ajili ya hili jambo. Kwa kweli Allah alipe kila heri. Na sisi wote tuliohudhuria tujue kwamba hatujapoteza muda. Najua tuko kwenye busy schedule. Next week tunaanza mitihani, lakini kama nilivyowaambia, huu muda si muda uliopoteza, ni muda ambao umetoka na manufaa makubwa sana. Kuna vitu ambavyo